Lakini sio kuokota okota vitu. Watoto wenyewe wanaokota matingting au watoto wenye tunajana huko kwa street, tafadhali wachaneni na kutafuta machuma. Saa hii wamemwaga sumu kila mahali. Ni ukweli. Mzazi amekuja hapo kwa bunge akilia, akiomba Wakenya usaidizi, mtoto ako Mama Lucy. Ni uchungu sana kupoteza mtoto mwenye ako class 4. Tafadhali, kama unatumika kuleta sumu hapa Jacaranda, hatunaiangusha chini. Sisi hatutakufa. Na ya tatu, Waislamu, Waislamu, hii ni onyo kwenyu. Mumeanza kukuja Jacaranda kubeba moyo ya watu. Moyo yangu hamtabeba, sababu mkibeba roho yangu, nini itapapu mwili kwa bodi? Tumeona mumekuja na magari, mumeanza kuwaambia watu wa Jacaranda ati Yesu sio Bwana. Kwani Bwana ni Bwana yeye, mama baba yenu? Yesu ndio Bwana na tunamwamini Yesu Kristo. Sisi tumelelewa kwa msingi ya Ukristo na tutasimama tukitetea imani. Mnakuja Jacaranda mnaforge Biblia ati Yesu sio Mungu. Sio Mungu, baba yenu ndio Mungu. Nonsense. I'm warning Muslim wenye wanataka, mkitaka tukue Waislamu, sisi hatutakuwa Waislamu ati tunataka, tutakuwa Waislamu sababu tunataka pesa. Tukikosa pesa tunarudi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, rabasa karabasa. Neno la Mungu itaenda milele. Tunajua origin ya Muslim na tunajua origin ya Christianity na tunajua origin ya Buddhism na tunajua origin ya Hinduism. Are you getting that right? Thank you. Mimi nawaambia Waislamu leo hii, tarehe hii, tafadhali musifanye tusilimu na bado tunatembea na nguo moja kama Obanda. Musituambie tusilimu na bado tunaishi Soweto. Tukisilimu leo sisi kama Waafrika, tupelekeni Isili, tupelekeni Komoro, tupelekeni mali iko na ya tatu kama.